Majukumu. Uko poa?
Tunamshukuru Mungu yani. Niko poa kabisa yani.
Ni mimi mara ya pili nazungumza na wewe kupitia kipindi hiki hiki cha Kumekucha Kishindo. Kwa mara ya kwanza nilizungumza na wewe, ulikuja tu na incubator, kwa maana kwamba mashine za kutotoleshea vifaranga, lakini ni za kawaida, zinatumia umeme wa kawaida. Lakini sasa hivi umeenda mbali zaidi, umeamua kuja na zinazotumia sola pamoja na gesi.
Na gesi.
Kabla hatujakwenda kwenye hiyo teknolojia, kwa yule anayekuona kwa mara ya kwanza, Wilson Company ni kampuni inahusika na nini?
Sisi kwanza niwasalimia habari za asubuhi.
Salama kabisa kwa niaba yao.
Sawa sawa. Ya, sawa sawa. Sisi ni kampuni ambayo inahusika na utengenezaji wa incubator mashine za kutumia umeme, za kutumia gesi. Vile vile tunatengeneza backup inverter au kwa Kiswahili umeme rejea. Vile vile tunadili na vifaa vya kilimo. Kwa vitu kama hivyo yani.
Hivyo vyote unavifanya wewe. Sawa sawa.
Tunavifanya hapa.
Hongera sana kwa unaifanya. Kwa haraka haraka watu wamefahamu. Mara mwisho tulizungumzia kuhusiana na mashine za kutotoleshea vifaranga, lakini ilikuwa tu mashine ambazo zinatumia umeme wa kawaida. Sasa hivi uliondoka ukaniambia nitakuja na kitu kingine kipya. Ni kama umekuja kunijibu sasa, pengine na mtazamaji ambaye alikuwa anatazama hiyo siku, pengine akitazama anakumbuka, hey, ndo yule alisema atakuja na kingine. Sawa. Sasa hivi umekuja na mashine za kutotoleshea vifaranga zinazotumia teknolojia ya gesi na jua.
Ndio.
Tuanzie hapo.
Sawa.
Ulitazama nini kwanza?
Aha, kitu kikubwa kwanza nilichokitazama kwanza kulingana na mazingira ya kwetu wenyewe Tanzania.
Ndio.
Kitu cha kwanza katika uzalishaji wowote unahitaji umeme wa uhakika. Lakini sasa kwa sababu hatuna umeme wa uhakika 100%, nikaja kuangalia fursa kwanza. Kitu tutaweza kufanya vipi ili katika uzalishaji wetu wa vifaranga pawe na umeme wa uhakika. Vile vile kwa kutumia sola na gesi unapunguza gharama kubwa sana. Unaona, kwa sababu hautakuwa unadaiwa na TANESCO. Vile vile hizi nishati kwa mfano gesi inapatikana hapa Tanzania kwa sababu ni gesi ya manyumbani tu tunatumia sawa. Vile vile jua lipo. Kwa Tanzania jua takribani linawaka masaa 8 la uhakika. Kwa hiyo tunaamini kwamba ndani ya masaa 8 yale betri zetu zitajaa sawa, na kazi yetu tutaendelea kufanya kwa 100%. Yeah.
Kwa ukatazama kwenye mlengo huo kwa ajili ya kumsaidia yule ambaye pengine anahisi upatikanaji wa umeme pengine kwake unakuwa kidogo unasumbua sumbua.
Ndio.
Sawa. Kwa mlengo okay, kuna kitu nataka kujazia.
Yes, kwa vile vile kitu kingine nilichokiangalia kwa umbali zaidi, kwa sababu kuna sehemu nyingine umeme hujafika na mtu anahitaji kufanya kazi.
Ndio.
Unaona, sehemu kuna vijiji vingine umeme kufika hautafika hata zaidi ya miaka labda 50 ijayo. Sasa yule atafanyaje kazi na anawiwa kufanya kazi ya utotoleshaji. Kwa mashine kama hii kwake the best one. Kwamba utafika tutamfungia, na sio mara moja, tumeshazifunga sehemu nyingi kwa sababu hii teknolojia nilianza kwenye 2017. Kwa hiyo bado yani baada ya kule nilifanyia yani marekebisho mpaka sasa hivi ipo vizuri zaidi yani.
Sawa. Kwa hiyo wewe umeamua kuangalia teknolojia kwenye gesi na jua, yani kwamba hapa hapa lazima nije na solution kutokana na matatizo ambayo tunakutana nayo sasa hivi, changamoto. Nazungumzaga siku zote na Mtanzania kijana mwenzangu, ukisikia neno changamoto, hilo ni fursa, si umeelewa? Yani changamoto yoyote inatengenezaga fursa, ibebe hiyo kichwani. Ukisikia kuna changamoto, watu wana shida na kitu fulani, kifanye kuwa fursa. Jamaa ameangalia akaona umeme kidogo unasumbua, vifaranga vinahitaji kutotoleshwa, si umeelewa? Umeme usipokuwa wa uhakika, manake hatutatotolesha vifaranga kwenye idadi ile tunayohitaji, vitakufa, si ndio?
Ndio.
Maana vinahitaji umeme.
Ndio, ndio.
Sasa kwa kaamua kuangalia kwenye jua pamoja na gesi. Napenda sana vijana wenye mtazamo kama ninyi, kwa sababu huwa mna jicho la kutazama fursa. Anasemaga vijana tunakosa jicho la fursa mpaka fulani aanze. Umeona umechukulia hiyo hapo kwenye incubator za kutumia hizi, ndio kuna mwingine atakuja nyuma naye hivyo, si umeelewa?
Ndio.
Vijana wengi tunapenda fursa, mfanano fulani kashaanzisha. Sawa. Tukiangalia kwenye ugunduzi wa hizi mashine, pasi na shaka kwenye ugunduzi wa mashine za kufanya kazi ya kutotoresha au utotoleshaji, ulishawahi kugundua connection ya yenyewe sasa, jinsi ya kutumia gesi, kwa sababu umeniambia gesi ni hii hii ya nyumbani.
Ndio.
Natamani kufahamu sasa zinafanyaje kazi, zina connect vipi gesi tu yenyewe kuwaka ama sijui labda umeme wa jua na yenyewe iko vipi na nguvu zake zikoje?
Aha. Hizi nishati mbili zinafanya kazi kwa pamoja ndani ya ile mashine. Umeona?
Aha.
Kwa sababu gesi kama gesi yenyewe inakuwa ni source of heating au inazalisha joto ndani ya mashine, na kitu kikubwa kwenye mashine kuna joto na humidity ndani ya mashine.
Mm. Ndio.
Sasa unapokuja upande wa sola, yenyewe sasa tunafanya kwamba yenyewe ina remote, inaruhusu kwamba gesi wake muda gani inapopungua mle joto ndani, kama humidity itakuwa imepungua itaruhusiwa humidity iongezeke kwenye mashine.
Mm.
Gesi nani sola hiyo hiyo itaruhusu mashine kufanya turning, mzunguko. Kwa sababu mashine ina vitu vingi ndani mule, kuna feni, kuna hizo mota za kufanyia kazi. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba hizo nishati mbili zinashirikiana kwa pamoja ili kuleta matunda mazuri ndani ya mashine.
Mm.
Na vile vile zinapofanya kazi, kwa sababu ndani ya mashine mule tulivyoitengeneza, sawa, kama nilivyoongea awali, kuna hilo joto na humidity, sawa, kwamba tuna uhakika kwa 100% mtu yeyote atakayetumia hizi mashine ataleta majibu ambayo yako vizuri zaidi yani.
Okay. Sawa. Kwa nilidhani napata idea moja. Nilidhani kwamba kuna mashine ambazo zinatumia gesi tu, alafu kuna mashine ambazo zinatumia solar system tu. Kumbe mfumo huu unataka vyote viwili vikutane.
Yes.
Aha, haiwezekani kwa mmoja mmoja kufanya kazi kwenye mashine yake, yani labda hii ikatumia gesi tu, alafu hii ikatumia solar, au ikawezekana kwamba hii ikawa na mfumo wa gesi na solar, nategemea wewe unahitaji kutumia nini.
Aha. Yani kwa ufupi kwamba gesi na sola vinashirikiana kwa sababu gesi inazalisha joto peke yake.
Mm.
Na sola inazalisha kwa ajili ya kufanya kutengeneza hewa mule ndani na mzunguko. Lakini vile vile ukija ukihitaji kwa kutumia mashine za sola peke yake unaweza, kwa sababu ukitumia sola peke yake utafunga kuna heater mule, kuna nini kila kitu, kwa sababu sola tunabadilisha kutoka DC kwenda AC, unakuwa umeme wa kawaida.
Mhm. Mm.
Hata hapa kwenye gesi sawa, kuna kwa sababu tunalazima tuubadilishe uende kwenye AC ili utumike. Sasa kufanya uwekezaji kwenye umeme wa tuseme wa sola ili uje kwenye AC ni very expensive, ni gharama sana. Kwa sasa tunaangalia tunapunguzaje hizi gharama. Umeona, kwa sababu kwa kawaida kwa mtu ambaye akitaka labda mashine aitumie peke yake sola, si ndio?
Mm, mm.
Inaweza kumkosta hadi karibia kuanzia milioni 7 hadi 8.
Mm. Kwa maana kwamba gharama zitakuwa kubwa.
Gharama inakuwa kubwa. Lakini kwa mashine ambayo inatumia sola na gesi gharama inapungua sana.
Mm.
Yani kwa mashine kwa mfano mayai 264 ina cost kama milioni 2.700,000.
Mayai 264.
Ina cost 200.
Mayai 264 mtu akisikia anapata picha ni mayai 264 kwa muda gani? Labda 264 anaweka kwa hatua kadhaa ndio inafanya, au 264 kwa vipi yani?
Aha. Sasa itategemea na upatikanaji wa mayai, wewe unatoa katika chanzo kipi? Kama unatoa mayai katika chanzo ambacho unakifahamu wewe, unaweza kuchukua mayai yote ukayapanga kwenye mashine.
Mhm.
264 ukayapanga pale mayai, yakaanguliwa ndani ya siku 21.
Okay.
Lakini yanaanza kuanguliwa kuanzia siku ya 18 na kuendelea.
Mm.
Itategemea tu na mayai yametoka sehemu gani na spishi ya yale mayai.
Mm.
Ndio.
Kwa mfano sasa, labda hiyo ya mayai 264, mimi labda nikawa sina idadi ya hayo mayai na mashine ya mayai 264, lakini labda nina mayai 100, naweza nikatotoresha?
Yes, hata ukiamua kupanga yai moja ndani ya mashine, linatotoleshwa.
Mhm. Kwa hiyo ni wewe tu na jinsi ya utumiaji wako na
Wewe tu na shauri sana, kwa mfano mtu ambaye anaanza na bado hajakuwa na mayai mengi, kusanya mayai ndani ya siku 7. Kwa nini kusanya ndani ya siku 7? Inakupa hata kwenye kulea vifaranga inakuwa ni rahisi zaidi, kwenye chakula, magonjwa nini inakuwa rahisi zaidi.
mm.
Kwa na mayai ndani ya siku 7 yanakuwa katika ubora, lakini asizidi zaidi ya siku 10 kuendelea mbele, inakuwa tayari yamepungua nini ubora wake. Kwa hiyo hata ukusanya ndani ya siku 7 una mayai yako matano, unakusanya unapanga kwenye mashine. Siku 7 nyingine unakusanya unapanga kwenye mashine.
Mm.
Kazi inafanyika vizuri zaidi yani.
Sawa sawa. Mtazamaji wa ITV Super Brand, tuko na Wilson Godwin, mkurugenzi kutoka Wilson Company na mbunifu wa mashine. Yeye ni kijana ambaye ameangalia kwenye ubunifu sana na anabuni mashine ambazo zinatupa sisi urahisi wa kufanya kazi zetu, wa kutenda kazi zetu sana kwenye masuala ya uzalishaji wa vifaranga vya kuku. Lakini si tu huko, na anabuni mashine zingine. Wakati napitia pitia kwenye page yake niliona pia ana mashine za kupanda mpunga, si ndio?
Ndio.
Nifafanulie, mimi nasimulia nilichokiona wakati wewe ndo muhusika. Hebu nifafanulie zile zingine ambazo umebuni pia, tukiacha hizi za kutotoleshea.
Sawa. Sasa kuna mashine za kupanda mpunga, kuna mashine za kutengeneza chakula Mara nyingi mashine za kutengeneza chakula hizi, kwa mfano chakula cha kuku, kuna chakula cha kuku pale, kuna chakula cha samaki.
Chakula cha nini kwanza? Ah, okay.
Unaona hizi mashine huwa nyingi tunaziagiza kutoka nje. Lakini pale sisi tunachotengeneza zaidi ni incubator mashine, backup mashine. Kwa mfano mtu umeme umekatika kama sasa hivi umeme unavyosumbua, sawa? Backup mashine itategemea wewe na vitu vyako ambavyo unatumia ndani. Kwa hiyo ukinitajia kwamba natumia labda na mimi natumia labda watts 3000, na kutengenezea hiyo backup mashine yako ya watts labda let's say 5000 kwa ajili iweze ku manage vitu vyako vyote vya pale ndani. Kwa hiyo
Wote tuna elimu ya kujua nini ukubwa, sijui niseme, au wingi wa, sijui niseme mnapimaje umeme, ni ukubwa, wingi, au unajua nguvu ya umeme unayotumia ndani yako labda ni watts ngapi?
kuna
Unajua tuna elimu hiyo sisi.
Kama kuna baadhi ya maswali nakuuliza, sawa bwana, unatumia nini na nini ndani, utanijibu kama bwana natumia pasi, natumia AC, natumia baba mota kuvuta maji, friji.
Friji.
Kwa mimi nitakutengenezea, ukishanitajia tu mimi mwenyewe ninajua kwa sababu nina uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo nitakutengenezea mashine kutokana na matumizi yako.
Aha. Sure. Sasa.
Kwa na zile mashine inategemea kwamba betri tutakazozifunga zinaweza zikakaa zaidi ya masaa 10, 15 na kuendelea. Itategemea wewe upoje mfukoni mwako yani.
Sawa sawa. Naam, mtazamaji una nafasi sasa ya kuweza kupiga simu, kutoa maoni, kuuliza swali, ushauri ama chochote kile ambacho unaona wewe unaweza ukashare na sisi hapa kupitia Kumekucha Kishindo, nikiwa na Wilson Godwin. Mada tunaangalia teknolojia kwenye gesi na jua, kijana ambaye amebuni mashine za kutotoleshea vifaranga zinazotumia umeme wa ni sawa nikisema umeme wa gesi na umeme wa jua, niko sahihi?
Umeme wa jua na gesi.
Na umeme na gesi, umeme wa jua na gesi, Kiswahili hiki jamani, kina wenyewe ni chetu, lakini pia huaga kinatupaga kidogo shida sawa. Nambari unaweza kupiga simu hivi sasa ni 0767444701. Narudia tena nambari ni 0767444701 kama unavyoiona kwenye TV yako. Ukipiga simu hakikisha unapunguza sauti ya TV, nisikilize mimi kupitia speaker ya simu yako, usinisikize kupitia speaker ya TV yako, ili tuweze kuelewana. Swali lako linaweza likamjenga mwingine na mwingine akajifunza kitu kupitia kwako. Sawa. Nilikuuliza kuhusiana na matumizi ya gesi na jua hiyo kwamba inawezekana kuweka gesi peke yake na jua peke yake, yani na nyingine ikatumia nishati ya jua peke yake. Kwa maana mimi naangalia ndugu zangu wa kule Nyamvisi, wewe umetoka Kilombero, uongo?
Ndio, ndio.
Nyamvisi kule ambapo kuna mtu hana umeme na hana uwezo wa kupata gesi, sio, unanielewa?
Ndio.
Tunamtazama vipi mtu huyu ambaye labda hana uwezo huo? Yani kuna watu tunatokea kwenye vijiji ambavyo umeme mpaka uende sehemu fulani. Nishawahi kwenda kwenye kijiji kimoja, simu kuchaji inabidi utoke na bodaboda unaenda sehemu kuna mnara wa mtandao mmoja hivi, ndo jamaa na generator hapo anachajisha simu, sio, umenielewa? Kuna watu kama hawa. Umewatazama vipi? Kwa sababu unajua umekuja kuleta solution kwa watu ambao wanapata shida kama hivi, na ufugaji wa kuku hauko tu tena mijini, inawezekana kwa kiasi kidogo, vijijini ndo sana, japokuwa vijijini tunafuga ile kwa mazoea, lakini tukiwapelekea kwa staili kama hii, ndio nimeona kwenye peji yako kuna watu mpaka Chunya vijijini huko, nimeona ulikuwa nini, yes. Tunatazama vipi ili kuhakikisha pia kule tunakwenda kuinua uchumi?
Ndo maana nimesema kwamba sola na gesi sawa ni mkombozi, kwa sababu hata kama tunapokupa nini, yani tunapokuuzia hii mashine sawa, utakapotoa oda mashine inakuja full package. Utapata paneli, utapata mitungi ya gesi, utapata jiko kwa ajili ya kufanya kazi pale ndani, utapata mashine yenyewe, umeona. Sasa kwa ile package ikishakufikia wewe, ukifungwa pale sawa, mtungi mmoja ukiisha, unapata fursa ya kwenda kubadilisha mtungi, hata kama patakuwa ni kilomita 10, utaenda, kwa sababu ule mtungi mmoja mdogo unatumika ndani ya siku 15 hadi 16 unawaka, ule mdogo kabisa, umeona? Lakini kwa ule mkubwa unatumika mara moja na nusu, umeona? Kwa hiyo sasa ukiwa na ule mdogo utatumia ndani ya siku 15, sawa. Aha, unapoisha unabadilisha mwingine, unafunga pale, kwa sababu unawasha tu kama kuna vibeti vyake, hata kibeti cha kawaida unaweza ukawashia.
Tunafahamu.
Haina shida yoyote, unaweza kibeti cha kawaida unawashia. Kwa hiyo yenyewe ukishawasha tu inafanya kazi. Haina shida kwamba labda italeta usumbufu, hapana. Hiyo stage za usumbufu tulishafanyia kazi na tukamaliza yani.
Uwakaji wake inakuwaje? Kwa sababu mimi najua kwa mfano kale kamtungi kadogo mimi nakatumia kale, sisi tunaoishi maisha yetu lakini ni kidogo unajua kibachela. Unakuwa na kale kamtungi kao kadogo, unaka place frame sehemu kanatoa gesi, unawasha pap, moto unatoka ndo unapikia pale. Connection ya pale sasa kupeleka nguvu kwenye inakuwaje?
Aha. Kuna pipe ambazo zinatoka kwenye mtungi zinaingia ndani ya mashine. Sawa. Na mashine inapohitaji joto yenyewe tumeshaiseti. Kuna moto ambao unawaka kidogo na moto utawaka kwa wingi.
Ndio.
Kwa hiyo unawaka kwa wingi ndio unapandisha joto kwa haraka. Na joto likishafika sehemu yake nazima. Kwa hiyo yoyote yule, hata wewe sijui matambiko, kwa sababu kule Kilombero kuna sehemu panaitwa matambiko, kuna sijui Kielezo, sasa hivi Kielezo umeme umefika.
Okay.
Au uko Vidundani umeme umefika sasa hivi. Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kote, yani popote pale mashine inafanya kazi.
Sawa, kwa mfano hiyo unayoiona hapo, hiyo ni mashine pia ambayo inatumia sola na gesi.
Ndio. Na gesi. Ndio.
Okay, hiyo ina uwezo gani? Yaani hiyo ina nini ngapi?
Hiyo ina capacity ya kuchukua mayai 528.
528. Okay.
Kama unavyoona mitungi yake ya gesi pale nyuma ile miwili pale ile.
Yenyewe inatumia mitungi miwili.
Na hiyo ni backup machine, hiyo inverter.
Na hii hiyo inverter sasa. Okay.
Unaona?
Haziwezi kushirikiana hizo kwa sababu zinatumia umeme wa gesi na nani eh.
Ukiamua ukichukua hiyo backup, ukiamua kuendeshea mashine tu ya kwako mwenyewe, kama hutaki kuweka na gesi, sawa, inaweza, kwa sababu hiyo ni inverter kubwa sana, ina watts 8,000.
Safi.
Kwa hiyo ndani ya nyumba kila kitu kinaendeshwa na hiyo inverter hapo yani. Na betri yake iko moja tu pale.
Okay. Sawa.
Umeona kama vile na ile pale ni ya mayai 528, unaona betri zake zile pale juu.
Juu pale na kule pembeni mitungi na hayo ni mayai ndani yake.
Na mtungi wake umekaa pembeni. Umeona eh? Na vifaranga vimeshaanza kutoka pale ndani yani.
Sawa. Baada ya kugundua hizi sasa nini kinafata kwenye ugunduzi pengine? Kwa sababu unajua bado akili inacheza, yani unatamani tugundue vitu vingi sana.
Sawa sawa. Ujue ubunifu mara nyingi unapokaa yani unapotembea, sawa, unakutana na changamoto. Zile changamoto unapokutana nazo ndizo unakuja na solution yake. Umeona, kama tunavyokutana na hizo changamoto kama labda za umeme, watu fulani wanataka kitu fulani, alafu sasa tutafanyaje kuwafikia? Unaona, kwa hiyo unaangalia na ujue ubunifu ni kitu ambacho ni expensive sana.
Sana.
Kutokana kwamba bado hatujawekezewa. Ndio maana, lakini ingekuwa kwenye nchi za wenzetu kwa watu wanateleza tu yani.
Kweli kabisa. Mtelezo.
Unaona, kama unaona yale matunda pale, ile ni sola na gesi.
Yeah. Niliona pale ulikuwa unaelezea kwenye clip kuna mpaka vifaranga vya kanga. Yes, niliona ile.
Vinatotolewa vizuri kabisa yani.
Safi sana.
Umeona. Kwa hiyo yani kitu unachokiona hapo tayari tumeshakifanyia kazi na matunda, yani tunaonyesha sisi matunda ambayo yameshafika tayari kabisa yani.
Sawa. Na kwa sababu nazungumza na mbunifu, tumezungumzia sana kuhusiana na teknolojia kwenye gesi na jua na kile ulichokibuni kupitia kwenye teknolojia hii. Sawa, vitu vingine ambavyo umesha vibuni kwa yule ambaye anakutazama, samaki tumeanzia tu kwenye teknolojia hii, tukiachana na hizi mashine, tokea ukiwa huko enza Nyamvisi huko.
Huko tulibuni vitu vingi vingi sana. Ujue ili ufikie kitu fulani, sawa, unaanza na vitu vingi.
Ndio?
Mwisho wake sasa unafika hiki kitu lazima kiende kwenye jamii sasa. Vile vitu vingine kwanza unaviacha. Kuna vitu ambavyo vitakuja vingine vingi vizuri. Ila sasa ujue ili vifike lazima kwanza tushikwe mkono.
Sure.
Tunaamini kwamba hiki ambacho kimetoka jamii kaiona na hata viongozi labda serikalini wakakiona, hiki sisi tunaweza tukatengeneza kwanza ajira. Ujue labda tuseme kwamba hiki ambacho nimekitengeneza kinaweza kikazalisha ajira nyingi kwa vijana. Unaona? Kwa mfano labda tuwete tu mfano mdogo, sawa? Tukawa na kwenye wilaya na tuna vijiji, sisi tuna vitongoji. Labda wakaamua labda wabunge wakaamua viongozi yote wakaamua kwamba nataka katika mimi labda kata yangu hii tufuge kuku. Sawa, hawa kuku tunafuga kwa aina hii, tupate mwalimu ambaye atakayetuelekeza. Unaona, mimi naweza nikafungua hata madarasa katika hizo sehemu, nikafundisha, nikaweka mashine, sawa, na zikafanya kazi. Kwa hiyo vijana wataingia kwenye huo mfumo. Sasa hebu fikiria kama labda tumeanza labda na wilaya yetu sisi ya Kilosa na Kilombero, sawa, tukawekeza labda kila kata pakawa na mashine. Hebu can you imagine kwamba vijana wangapi wataondokana na kutokuwa na ajira wataingia kwenye ajira?
Wengi.
Unaona?
Yeah.
Sasa je, kwa Tanzania nzima?
I say.
Sasa na serikali kaamua sasa kupitia hii wanafungua fursa ya kuuza ndege au nyama nje ya nchi.
Safi kabisa.
Umeona?
Tumeangalia kwenye ukubwa zaidi, wanasema think big. Si umeielewa? Tusijiangalie sisi tukauze mpaka nje. Mzee wangu, hongera sana kwa hiki unachokifanya, na Mwenyezi Mungu aendelee kuijalia akili yako iendelee kufanya kazi zaidi.
Tukauze mpaka nje.
Irol.
Amina.
Wanasema vijana mjini. Wakitaka kukupata, namba za simu na ofisi iko wapi?
Mimi ofisi ipo Ubungo Riverside.
Ndio.
Namba za simu ni 0713 85 22 96.
Ndio.
Nadhani hii namba ipo sehemu nyingi sana yani. Watu waitumie. Labda nirudie tena, ni 0713 85 22 96 yani. Na vile vile kwenye mitandao ya kijamii ukiingia kwenye Facebook utanipata kwa jina la Wilson Godwin katika peji zangu za Facebook.
Shukran sana.
Ukiingia kwenye YouTube utaandika Wilson Incubator Solar na ukiingia kwenye Instagram utaandika Wilson Incubator Solar.
Sawa sawa.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Sawa.
Mungu abless. Narudia tena, aendelee kuibariki akili yako, iendelee kufanya ubunifu zaidi. Mtazamaji, shukrani kwa kuweza kuwa nasi toka tumeanza Kumekucha kwa siku ya leo. Sehemu ya mwisho Kumekucha Kishindo Twalib, nilikuwa na Wilson Godwin, mkurugenzi Wilson Company na mbunifu wa mashine. Hawa ni wabunifu wanatakiwa kushikwa mikono, ambao baadaye watakuja kuleta solution. Changamoto ile ya vijana tunaolalamika ukosefu wa ajira inaweza ikawa solution kupitia wabunifu kama hawa. Nikutakia utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa ITV Super Brand, na uwe na siku njema. Bye bye.